Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na Surat Adh-Dhaariyat na tulisimama katika aya ya 43 baada ya kuelezea kisa cha Ad na iliyowafika qaumu Ad. Tunaingia katika kisa cha kaumu ya Thamud na mtume wao Saleh. Aya inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa fi thamud idh qila lahum wa fi thamud idh qila lahum tamatta'u hatta hin fa'atau an amri rabbihim fa'akhadhathum as-sa'iqatu wa hum yanzurun fama istata'u min qiyamin wama kanu muntasirin. Aya tatu zimetajwa kuhusu habari za Hud, na tutatazama katika ayat za sura nyinginezo ili kupata picha nzuri ya yale ibra ya kujifunza katika kisa cha Thamud, kaumu ya Mtume Saleh alayhi salam wa alayhi wa ala rasulina salam inshallah. Wa fi Thamud idh qila lahum tamatta'u hatta hin fa'atau an amri rabbihim fa'akhadhathum as-sa'iqatu wa hum yanzurun fama istata'u min qiyamin wama kanu muntasirin. Maana maneno haya, wa fi Thamuda, na katika habari za Thamud kaumu ya Saleh, ziko dalili na ishara vile vile na ibra ya kujifunza. Idh, wakati mtume wao Saleh, qila lahum, idh qila lahum, wakati walipoambiwa, bila shaka mtume Saleh ndiye aliwaambia, tamattau hatta hin, ni kama indhar, tumekuambieni tumekuonyeni, kwa hivyo sasa hivi tamattau, jifurahisheni, jifurahisheni hatta hin, kwa muda mdogo tu, halafu baadaye ndipo tupokuja adhabu ya kukuangamizeni, hapo ndo mtapojua. Na kuambiwa sasa muda mdogo wenyewe hata hin, bi maana thalathata ayyam, siku tatu tu, kama aya nyingine tutakavyoeleza sasa hivi inshallah. Lakini jeuri zao na kupinga kwao na kutokuamini kuna kufufuliwa na kuna hisabu na kwamba wanaweza kuangamizwa, ikawa fa'atau an amri rabbihim, fa'atau, wameendelea kuasi, wakaasi na kukataa kwa jeuri amri ya Mola wao. Fa'atau an amri rabbihim, fa basi na hii fa kuonesha muda mfupi, hata hin, hin yani hina min alwaqti, yani duration ndogo, wakati mdogo sana. Na alafu kwa nyingine wameelezea wakati wenyewe ni thalatha ayyam, siku tatu. Fa akhadhathum as-sa'iqa, basi hapo tena mara hapa amesema moto wa ra'd, as-sa'iqa, wa hum yanzurun, na hali wako mbele yao wanatazama moto wa radi uliotoa roho zao, na huko naona wenyewe mambo yanavyotokezea. Wa hum yanzurun, wafanyeni? Famastata'u min qiyamin wama kanu muntasirin, hawakuweza kusimama wala kukimbia wala hawawezi kujipigania na kujitetea. Wama kanu muntasirin. Hizi ni aya zilizokuja katika surati Dhariyat. Lakini kama tutakwenda katika aya nyingine zenye kueleza habari ya Thamud, habari ya watu wa Saleh hawa, tukienda katika aya za surati Shuara, aya kuanzia 141 inasema kadhabat thamudul mursalin, kwa hakika akina Thamud hawa nao pia wamewakataa, wamewakanusha, wamewakadhibisha almursalin, mitume. Idh qala lahum akhuhum Salih, wakati ndugu mwenzao. Na hii hikma kubwa kwamba Mwenyezi Mungu kuchagua mtume katika wao wenyewe, Laqad jaakum rasulun min anfusikum, kutoka kwenu wenyewe na mtu mliyempenda mkamwita Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu, mnampenda kwa tabia zake, lakini mmekataa kwa sababu jeuri zenu, hamtaki nyinyi jambo la haki, hamlitaki. Kadhalika wa Salih, mtu wao mwema alikuwa, lakini hamtaki. Akhuhum, ndugu yao mwenzao Salihun, na huko anaambiwa ala tattaqun, hamumchi Mwenyezi Mungu nyinyi? Inni lakum rasulun amin, hakika mimi kwa nyinyi ni mjumbe, nimekuja na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi ni mwaminifu na nyinyi mnajua uaminifu wangu. Fattaqullaha wa ati'un, sote katika nasaha hizi, mumcheni Mwenyezi Mungu na adhabu yake kali, na mnitii mimi, ati'uni, mnitii mimi, kwa sababu nimekuja na maamrisho yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wama as'alukum alayhi min ajr. Na ukitazama mitume mingi wanajitetea kwa kauli hii ambayo ni ya ukweli, wama as'alukum alayhi min ajr, mimi sijaja kukuombeni kwa nataka ujira juu ya haya nieleza. Moja katika hoja za ukweli wa mitume kwamba walikuwa hawataki ujira kwa watu kabisa. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Sahib Yasin anaeleza, Najjar anaeleza, Habib Najjar anaambia kaumu yake wako katika hidayah hawa wasiomba ujira wote, na wengi mitume in ajriya illa ala Allah, ujira wangu nalipa na Allah. Wamekuombeni watu, manake mara nyingi ukimwona mtu mwongo ataanza kueleza yake, kisha ataeleza mambo ya pesa, mambo ya mali, ataanza kuingia, ukishajua huyu mwongo huyu. Hayo yote anayatanguliza, alafu kisha anaanza kuomba pesa kwa njia kuomba mali, anafikiria nafsi yake. Ujue kwamba huyu hajaja kwa ujumbe wa kweli, kwa sababu mtanipa nini? Mtakachonipa mimi hawezi kulinganisha na anachonipa Mwenyezi Mungu alionipa kazi. Ananipa starehe za duniani, basi nisubiri tu na matatizo nitakayopata na kaumu yangu, lakini starehe ya milele nakuwa katika minal muqarrabin. Nani anaweza kutoa kama hicho? In ajriya illa ala Allah, ujira wangu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hili moja pia nyingine, wama as'alukum alayhi min ajr, dalili peke yake kuonesha kwamba mimi ni mtume wa haki, kwa sababu sijaja kwa ajili ya ujanja ili nipate kukuchumeni mali, ni kunyang'anyeni mali. In ajri illa ala rabbil alamin, ujira wangu malipo yangu kwa Mola mlezi wa muumbaji wa kila kitu ulimwengu mzima. Atutrakuna fima hahuna aminin, je, mnafikiri kuwa mtaachwa salama katika haya yaliyo hapa kwenu, mtaendelea hivi hivi tu na mfanye kufuru zenu? Atutrakuna fima hahuna aminin fi jannatin wa uyun wa zuru'in wama antum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Atutrakuna fima hahuna aminin, mtaachwa salama katika haya yaliyopo hapa kwenu? La, abadan. Lazima mtatekeleza kama anavyotaka Mola wenu kwa mujibu nilivyotumwa mimi, basi mtajua mtaingia katika jannati wa uyun, katika mabustani na chemchemu nzuri nzuri, wa zuru'in, na mimea kila aina, mtapata yote haya na wa nakhlin, na mitende, tal'uha hadhim, yenye mitende yenyewe yenye makole yaliokuwa adhim, makubwa mazuri. Naam, yanazaa kwa wingi hata yanakurubia hata kukatika kwa kuzaa kwake. Watanhituna min aljibali buyutan haminin, watanhituna min aljibali buyutan farihin, na mnakaa mnachonga katika milima, milimani mnachonga majumba yenu kwa uhodari wenu, kwa sababu hao wamepewa nguvu, walikuwa kama kaumu Ad na Thamud pia walikuwa watu walikuwa strong sana, watu walikuwa jeuri, watu walikuwa umma ambao ulioendelea kwa wakati wao, lakini jeuri hizo zimewafanya wasimwamini Mwenyezi Mungu. Anaambiwa fattaqullaha wa ati'un, nitii mimi na mumcheni Mwenyezi Mungu, wala tutiu amra almusrifin, msiwatii hawa wanaopindukia mipaka katika kuasi.
Alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, kazi yao kufanya fasadi na uharibifu katika ardhi, lakini hawafanyi mema na kutengeneza kabisa. Waliwajibu kwa maskhara, qalu innama anta min almusakharin, wewe min almusakharin, sihri, hakika wewe katika waliofanya uchawi na kurogwa wewe. Walisema innama anta min almusahharin, katika watu waliorogwa waliofanya uchawi wakawa hawana akili. Ma anta ila basharun mithluna, wewe binadamu kama sisi, hatukufuati sisi. Kama kweli faati biayatin in kunta min as-sadiqin, kama msema kweli tuletee dalili za ishara, nataka dalili. Haya, Mwenyezi Mungu akajalia akatoa katika jabali, akatoka nani? Ngamia. Qala hadhihi naqatun, hadhihi naqatun laha shirbun, huyu ngamia dalili, laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum, siku moja anakunywa maji msiaguse, wekeni maji yenu ya kutosha kwa kutumia siku ya pili. Siku ya pili mtakunywa maziwa yake tu, kila mmoja atapata maziwa badala ya maji. Laha shirbun, siku yake msije mkagusa maji, na huu ndo mtihani wenyewe. Walakum shirbu yawmin ma'lum, na nyinyi mna siku yenu maalum ya kunywa. Basi onyo kali, wala tamassuha bisu, msije mkamgusa kwa uovu wote, la kumpiga au kumchinja kwa chochote. Kama mtafanya hivyo, fayakhudhakum adhabu yawmin adhim, itakukamateni adhabu mwangamizo nyote. Lakini walisikia maneno faaqaruha, wakamchinja. Faasbahu nadimin, hapo tena wakaanza kujuta baadaye. Faakhadhahum aladhab, adhabu ikawakumba. Inna fi dhalika la ayatan wama kana aktharu mu'minin, hii ni aya alama kubwa, lakini wengi wao hawakuwa wenye kuamini. Na kwa hiyo tunasoma shamsi ya dhuhani, kwa shamsi ya dhuha tunasema nini? Mwenyezi Mungu anataja kule katika sura ile kwamba nini, kadhaba Thamudu bitaghwaha, Thamud wamekadhibisha na kukanusha kwa uovu wao mkubwa na upotofu wao. Idh ba'atha ashqaha, wakati walipompeleka ashqaha katika kaumu waliokuwa ashaqi kuliko wote, mwovu wa kutupwa kabisa, mwovu wao mkubwa kabisa. Faqala lahum rasulullah naqata Allahi wasuqiyaha, wakaambia tizama, na kupeni onyo kali hili, indhari, huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu amekuleteni, sio wa kuzaliwa desturi, huyu katoka kwenye jabali. Kwa hivyo huyu ana haki zake special, huyu msije mkamgusa, msije mkanywa siku yake ya maji ya kunywa. Nyinyi mmetaka dalili, mmeletewa ngamia. Tena jua hivyo mnapata maziwa ya bure, kila mtu atapata maziwa. Maanake alikuwa akitoa maziwa ya ajabu. Sasa nyinyi muone hayo yote ya ajabu, na mlichokiomba mnaendekezwa tu, mnapewa kile mnachotaka. Lakini onyo lilikuwa kali. Faqala lahum rasulullah wa huwa salih, kaambia naqata Allahi, huyu ngamia wa nini? Wa Mola Allah, wasuqiyaha, na kinywaji chake cha Mwenyezi Mungu pia. Kwa hivyo msimzuilie maji kunywa siku yake. Fakadhabuhu, wamkadhibisha. Faaqaruha, wakamchinja yule ngamia. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim, basi Mola subhanahu wa ta'ala akawaangamiza. Damdam alaihim rabbuhum, Mola wao mlezi, lakini ghadhabu zake kwa kwenda kinyume na maamrisho yake, kwa kumchinja ngamia wake, basi fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim, kwa dhambi zao, kwa makosa yao waliofanya, Mwenyezi Mungu akaangamiza. Fasawaha, akaufuta kabisa ule mji. Sawaha imekuwa sawa sawa, hakuna chochote kama kwamba hakukuwa na mji. Na Mwenyezi Mungu wala yakhafu uqbaha, Mwenyezi Mungu hajali wala haogopi nini matokeo yake. Watu watakasirika, watu watanuna, watu watavinjari, wapigane, la, hakuna wala yakhafu uqbaha, hakuna kitu Mwenyezi Mungu anachokiogopa, hakuna atakayeweza kusema neno aslan. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotoa amri na maonyo na kuwapa watu muda, Hayo yote yanataka mazingatio, lakini kaumu wanaona Mwenyezi Mungu hafanyi kitu, hakuna huyo Mungu wenyewe. Uongo, wanadanganyana huku waendelea katika maasi yao na dhambi zao. Inapofika amri ya Mwenyezi Mungu tena hapo hapo ndo wanapoanza kujuta tena. Katika Surat Hud aya zilizokuja zinasema wa ila Thamud akhahum Saliha, katika Surat Hud, na kwa Thamud amekuja ndugu yao Salih, qala ya qaumi ibudullah, enyi kaumu yangu, watu wangu, mwabudu Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahin ghairuh, ma lakum min ilahin ghairuh, hamna Mungu mwingine. Huwa anshaakum min al-ardi, yeye ndio aliyokuumbeni, aliyokuleteni, wastaamarakum fiha, akakujalieni muimarishe ardhi, fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi, ombeni maghfira na mtubu. Inna rabbi qaribu mujib, Mola wangu ni karibu na waja wake, na mujibu anawajibu na kuwaitikia wanachokitaka. Qalu ya Salih, walisema ya Salih, ewe Salih, kad kunta fina marjuan, bila shaka mwanzo ulikuwa ukitarajiwa utakuwa mtu mzuri mwenye cheo, lakini huja kuletea haya, tuache ibada zetu tuendekeze unachotaka kusema wewe. Kad kunta fina marjuan qabla hadha, kabla hapa ulikuwa ukitegemewa, yani kufikia stage juu ya watu katika wenye kupendwa. Atanhana an na'budu ma ya'budu abauna, unatukataza tusiabudu walikuwa wakiabudu wazee wetu. Wa innana la fi shakki mimma tad'una ilayhi murib. Shak na muribu maana moja takriban zinakurubiana. Ama sisi tunatia shaka kwa hayo unaotulingania tumwabudu sisi, kabisa hatutaki, tumo katika shaka nayo. Kwa hivyo hatuko tayari kukusikiliza na kukufuata. Lakini hata hivyo wanaendelea kuwaonya. Qala ya qaumi araitum in kuntu ala bayyinati min rabbi, mnaonaje enyi watu wangu kama mimi nazo bayina, dalili zilizokuwa wazi kabisa kutoka kwa Mola wangu. Wa atani minhu rahmatan, amenipa rahma kutoka kwake. Na dalili mnataka hii ngamia kutoka kwa Mola wangu. Na ajabu kwamba haya maziwa anayotoa nyote yanakutosheni, mnakidhi haja zenu. Hakuna ngamia yote anaweza kupeni idadi kiwango cha maziwa anachotoa huyu ni. Na mnyama huyu si aliyezaliwa, na yote mnajua nyinyi. Hii baina kubwa sana kwa Saleh, baina ngamia. Kwa Musa baina ni mkono kuwa mweupe, fimbo kugeuka nyoka na mengi mengineyo. Kwa hiyo baina. Kwa hivyo min rabbi wa atani minhu rahman faman yansuruni min Allah in asaitu, nyinyi hamtaki kufuata, lakini sikwambie naye atakunusuru nyinyi. Kajiambia mwenyewe kama mimi nitamwasi Mwenyezi Mungu, bi maana kwamba nakwambia na nyinyi pia, kama nyinyi mtaendelea kumwasi Mwenyezi Mungu, kama mimi nitamwasi Mwenyezi Mungu, nani atakayenusuru? Nani atakayenikinga na adhabu yake? Faman yansuruni min Allah in asaitu fama tazidunani ghaira takhsir. Basi anaambia hamtaweza kunizidishia kwa hayo mnayonitakia mimi nifanye, ila hasara juu ya hasara tu. Halafu akaambia mnataka baina wa hadha wa ya qaum, enyi watu wangu, hadhihi naqatullahi lakum aya, huyu ni ngamia wa Allah, naqatullah. Huyu ngamia aitwa naqatullah, tofauti na ngamia wengineo. Na hii peke yake ni aya, alama tosha ya utume wangu na maamrisho yake. Aya, fadharuha taakul fi ardhillah, mwacheni kabisa, msimguse, ali katika ardhi yake mwenye Allah. Huyu naqatullah na hii ardhullah, wachia ali katika Allah. Wala tamassuha bisu, wala msije mkamgusa kwa ubaya wote. Fayakhudhakum adhabun qarib, mkifanya hilo adhabu ya karibu hapo hapo itakufikeni. Faaqaruha, wakala wakamchinja. Faaqaruha fa tupo hapa basi hapo hapo basi hapo hapo. Faqala, akasema tamattau fi darikum thalathata ayyam, Stareheni, kaeni, bado mnazo siku tatu za kuishi kabla adhabu ya Mola haijaja. Akaambia kwa hivyo tamattau, endeleeni kustarehe, fi darikum, katika majumba yenu, katika mji wenu huu, thalathata ayamin, siku tatu, huu ndio muda aliopewa. Dhalika wa'dun ghairu makdhub, hii ahadi ameweka Mwenyezi Mungu, si ya uongo, hii ahadi ya kweli. Basi tena siku tatu kumalizika. Falamma jaa amruna, na ilipofika amri yetu, amri ya kuangamiza. Falamma jaa amruna najaina salihan walladhina amanu ma'a, tumemwokoa Saleh pamoja na wale ambao walioamini pamoja naye, walladhina amanu ma'ahu. Na hayo yote amefanya Mwenyezi Mungu asema birahmatin minna, hii kwa rehma kutoka kwetu, kwa kumwokoa Saleh na watu walioamini pamoja naye, birahmatin minna wa min khizyi yaumaidhin, zote isipokuwa mbili, hii moja yaumiidhin na moja katika sala sani. Yubassarunahum yawaddu almujrimu la yaftadi min adhabi yaumiidhin bibani, mimi na kasra, kwa sababu min hapa harfu jar adhabi na mudhafu ilayhi yaumi, kwa hiyo min adhabi yaumiidhin. Na hapa hivyo hivyo imekuja kwa kauli yaumiidhin birahmatin minna wa min khizyi, kwa sababu min iko min yaumi. Kwa hivyo utakuwa hapa hizi mbili tu katika msahafu mzima, zote yaumaidhin yaumaidhin, ila hii moja katika Hud na moja katika Sala Sail, yaumiidhin wa min khizyi yaumiidh, na ukisimama sasa yaumiidh, na hizaya ya siku hiyo. Inna rabbaka huwa alqawiyyu alaziz, hakika Mola wako ndio mwenye nguvu na mwenye kushinda, hashindwi kabisa. Wa akhadha alladhina dhalamu as-sayha, as-sayha hiyo ndio iliyowafika. Basi Mwenyezi Mungu akaangamiza kwa ukelele, fa asbahu fi diyarihim jathimin, wakawa fa asbahu, kupambazuka kwao na wote katika mji wao wametulia tu, wameshakufa kabisa. Fa asbahu fi diyarihim jathimin. Tena hata mfano wenyewe ule utulivu uliokuweko unapigwa na mfano kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba hawakuwamo humo. Kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba hawajaishi katika mji, kama kwamba mji haukaliwi na watu. Asbahu jathimin, kimya, wote wameshakufa. Kaan lam yaghnau fiha ala inna thamuda kafaru rabbahum ala bu'dan li thamud. Bila shaka hakika Thamud walimkufuru Mola wao, basi Thamud bu'dan ba'id, asiba alikuwa mbali mbali katika nini, yani kama bimaana hapa wametupwa mbali katika adhabu na kuangamizwa na kuteketezwa. Ala bu'dan li Thamud, hakika Thamud wamepotelea mbali katika adhabu. Kwa hivyo hapa na sehemu zinatosha kwa kuelezea baadhi ya aya zenye kuelezea Thamud na maangamizi yao kwa aya tatu hizi zilizokuja hapa katika surati Dhariyat ambayo tumesoma sasa hivi. Wa fi Thamuda idh qila lahum tamattau hatta hin, na habari za Thamud pia kuna ibra na mafunzo ya kujifunza, ziko alama vile vile humu wakumbushe. Idh qila lahum tamattau hatta hin, walipoambiwa stareheni bado muda mfupi, hata hin, mpaka ikifika wakati wa nini, wa adhabu wa kuangamiza. Fa'atau an amri rabbihim, hata hivyo wakaasi, wakakataa kabisa kusikiliza onyo hili za siku tatu, hata hini, muda ule utakao uliowekwa. Lau wangelitubu katika muda ule, basi wangelisamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini fa'atau an amri rabbihim faakhadhathum as-sa'iqa, ukelele mmoja tu, as-sa'iqa was-sayha wa hum yanzuruna, alhali wako wanatizama hivi, hawajui wafanye nini. La, hawajaweza kusimama, hawajaweza kujitetea, hawajaweza kujilinda. Famastata'u min qiyamin wama kanu muntasirin, hakuweza kujinusuru nafsi zao na kujipigania wakajikinga na yale yatakayowafika.
Kwa hivyo hapa tunamaliza inshallah kwa kisa cha Thamud. Kesho tunaendelea qaumu Nuh wasama bainaha min qabl. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.